Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Oktoba 4, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea leo Oktoba 4 kwa michezo miwili. Mchezo wa mapema majira ya saa 8 kamili mchana, mafande wa polisi Tanzania wataumana dhidi ya wachimba madini ya dhahabu Geita Gold katika dimba la Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Mchezo wa pili utawakutanisha Ihefu dhidi ya Tanzania Prisons katika dimba la Highland Estate mjini Mbeya. Na baada ya matokeo ya hapo jana, Simba imesalia kileleni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa tofauti ya magoli baada ya Yanga kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting, na hivyo kulingana alama 13 wote wawili, na wote wakiwa wamefunga magoli 11, lakini Yanga wameruhusu magoli 4 huku Simba wakiruhusu magoli 2 tu. Kwingineko, kikosi cha klabu ya Simba kinaingia kambini rasmi leo Jumanne Oktoba 4 kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola, mchezo utakaopigwa Jumapili ya Oktoba 9. Kwa mujibu wa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, amesema Simba wataondoka nchini tarehe 8 Jumamosi hii kuelekea Angola na watacheza mchezo wao siku ya Jumapili ya tarehe 9, kisha watageuza kurejea nyumbani tarehe 9 hiyo hiyo baada tu ya mchezo kumalizika. Na kuhusu majeruhi wa timu hiyo, Ahmed amesema watakaokosekana bado ni wale wale ambao ni Shomari Kapombe aliyeumia nyama za paja, Peter Banda aliyeumia bega, pamoja na Jimson Mwinuka aliyeumia kwenye mechi za kirafiki visiwani Zanzibar, huku Pape Ousmane Sakho akirejea kambini baada ya kutoka msibani. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Ghana ilifika hatua ya robo fainali ya kombe la dunia mwaka 2010 chini ya kocha gani? Na jibu ni Ghana ilifika robo fainali ya kombe la dunia chini ya kocha Milovan Rajevac. Na kati ya waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Mustafa Namende, Mbonea Ahmed na Musa Edward Mlingwa. Sasa tuangalie kuizi yetu ya leo inayouliza ni miaka gani taifa la Misri lilitoa taji la AFCON mara tatu mfululizo? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, timu ya taifa ya soka ya walemavu ya Tanzania Tembo Warriors imefuzu hatua ya 16 bora ya fainali za kombe la dunia za soka la walemavu inayoendelea nchini Uturuki baada ya kumaliza na alama 8 kwenye kundi lake ikiwa nafasi ya tatu nyuma ya Poland na Uzbekistan. Warriors imefuzu hatua hiyo baada ya kuwa na uwiano mzuri, yani best loser, wakipoteza mchezo mmoja, wakitoka sare mchezo mmoja na kushinda mchezo wa jana magoli 2-0 dhidi ya Uzbekistan. Sasa Tembo Warriors wataumana na Japan kesho Jumatano kusaka tiketi ya kufuzu robo fainali, huku waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa akiwataka vijana hao kuendeleza moto huo, huku akizindua kauli mbiu ya kuwafunga wazungu iitwayo Leteni Mzungu. Na ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League inarejea tena usiku wa leo kwa michezo 8 kupigwa. Michezo miwili itaanza kupigwa majira ya saa 1:45 usiku ambayo ni Bayern Munchen ya Ujerumani dhidi ya Viktoria Plzen ya Serbia, na Marseille ya Ufaransa wataumana na Sporting Lisbon ya Ureno. Michezo mingine 6 itafuata majira ya saa 4 kamili usiku, na kati ya michezo mikubwa itakayopigwa usiku wa leo Jumanne ni pamoja na mchezo wa FC Barcelona ya Uhispania watakuwa ugenini kumenyana na Internazionale Milan ya Italia, huku Liverpool ya England watakuwa nyumbani Anfield kukipiga na Rangers ya Scotland, na Ajax Amsterdam ya Uholanzi watacheza dhidi ya Napoli ya nchini Italia. Na upande wa touchline leo tukiwa tumeingia katika wiki ya maandalizi ya michezo ya kimataifa, wawakilishi wa Tanzania Simba na Yanga tayari wako kambini kuelekea mechi zao za mwisho wa wiki hii za ligi ya mabingwa barani Afrika.
Bwana, mara baada ya michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara kupigwa michezo ya raundi ya tano, focus kubwa zaidi kwa Watanzania wengi itakuwa kuelekea katika michezo ya kimataifa kwa upande wa wakilishi wa Simba, Yanga pamoja na Azam FC. Na tayari klabu ya Simba wao wamekwisha kutoa ratiba yao namna ambavyo programu yao itakuwa rasmi hii leo. Kikosi hicho kinaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Premier de Agosto, mchezo ambao utachezwa tarehe 9, na kwa upande wa Simba watakuwa ugenini nchini Angola. Na kwa mujibu wa afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally ameweka wazi kwamba leo wanaingia kambini, siku ya Jumamosi watasafiri, kwa maana kwamba tarehe 8 na tarehe 9 watakapocheza mchezo wao wataondoka siku hiyo na kurejea nyumbani nchini Tanzania. Kwa upande wa kocha Mohamed Nabi, yeye ameweka wazi kwamba program ni ile ile tu, mazoezi wao watacheza siku ya Jumamosi dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudan. Ngoja tuone namna ambavyo itakuwa, lakini focus ya wengi kwa sasa ni kwenye michuano ya kimataifa, Simba, Yanga pamoja na Azam.
Kwa Kwa leo tulikusegezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.